Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeanza rasmi zoezi la kuwasajili wapiga kura kote nchini. Tume hiyo imesema kuwa inalenga kuwasajili jumla ya vijana milioni 6 kwenye awamu ya kwanza itakayochukua mwezi mmoja. Idadi ndogo tu ya Wakenya walijitokeza kwa usajili huu kote nchini hii leo.
Kwa siku 30 zijazo, Wakenya ambao hawajajisajili kuwa wapiga kura hususan vijana ambao wamefikisha miaka 18 watapata fursa ya kipekee kujiandikisha. Maeneo yaliyotengwa kwa zoezi hilo yakiwa ni wodi tofauti, afisi za IEBC na vituo vya huduma kote nchini.
The commission will make arrangements also for the kids, for universities and institutions of higher learning. That's where the young people, many of them are.
Vituo vya kujisajili vilivyotengwa ni 27,241. Vituo 39 viliondolewa kwenye orodha hiyo baada ya majina kubadilishwa, huku tume ya IEBC ikiongeza vituo 2503. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wote 6 wa IEBC wamezindua zoezi hilo rasmi katika kaunti ya Nakuru hii leo. Uchache wa mgao kwa IEBC ukiwekwa wazi kwenye hafla hiyo.
We have 3 kits per every ward in the 1,450 wards. Now these kits will be going round the ward in all the registration centers. The reason why 3 kits, because of resources. We don't have sufficient resources to have kits in every polling station, but work has to start.
Serikali sasa ikiwa na kibarua cha kuhakikisha kuwa utoaji wa vitambulisho kwa vijana umeimarishwa ili kuhakikisha kuwa vijana wote waliohitimu miaka 18 wamesajiliwa.
Tunataka vetting ikuwe vetting ambayo ni proper, ambayo ni kufacilitate watu wapate vitambulisho, sio kuzuia, na ikuwe ni mambo ya rent seeking.
It's also important that your calls are also supported by increased budgetary support for IEBC.
Tume ya IEBC aidha ikiwataka Wakenya kujitokeza mapema kabla ya zoezi hilo kukamilika tarehe 2 Novemba. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.